Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ba'd. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amesema kwenye Qur'an al-Hakim, aya ambayo watu wengi wanaifahamu, lakini nitaitoa tu ili nipate kutoa kile ambacho nakihitaji kwenye utaratibu wa sehemu ya mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema falyanzuri linsanu ila taamihi. Falyanzuri linsanu ila taamihi ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala iliyokuwepo kwenye Qur'an al-Hakim. Taratibu tutakuwa tunakwenda tukitoa taarifa ya hali hizo. Mungu anaposema falyanzuri linsanu ila taamihi, aangalie mwanadamu chakula chake. Falyanzuri linsanu ila taamihi, aangalie mwanadamu chakula chake. Kwa nini tumezungumza aangalie au tumechagua aya hii kwamba aangalie mwanadamu chakula chake au awe makini mwanadamu na chakula chake? Kwa nini tumezungumza hivyo? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anajua mwanadamu chakula anachotaka ale mtu huyu. Sasa kwa sababu Rahman ameotesha vyakula aina vingi, aina nyingi kwenye ardhi, aina nyingi Mwenyezi Mungu ya vyakula ameviotesha aina chungu mzima. Kuna maharage, kuna mahindi, kuna dengu, kuna kila kitu. Kama vile ambavyo walikuwa wakipambuliwa watu wa Masri, wakaambiwa kuna kifaiha, kuna adasiha na. Lakini mimi bado narudi kwenye pointi yangu, falyanzuril insanu ila taamihi, mwanadamu aangalie chakula chake anachokula. Inna sababna almaa sabba, hakika sisi tumeweka maji au tumeteremsha maji mfululizo. Hii ni sehemu tu ya pili katika upande wa aya hii, au ni aya inayofuata kwa maana nyingine. Mwanadamu kwa nini anatakiwa awe ni mjuzi au ni muangalizi wa kuangalia chakula chake? Hii tutaingiza moja kwa moja kwenye masala ya utaratibu wa vyakula vya mwezi wa Ramadhani. Wengi ambao wanaingia kwenye mwezi wa mfungo wa Ramadhani wanakuwa hawana utaratibu maalumu wa kula chakula. Nataka niwaambie ndugu watazamaji wangu na ndugu wasikilizaji kupitia Kiswahili TV, si kila chakula kinaliwa vyovyote au kinaliwa popote. Mwenyezi Mungu alivyomwambia mtume wake wakati wa kufikia muda wa kufungua, kuna vitu vya kula, kuna kitu unatakiwa unachokula wewe kiwe ndani yake kuna glucose, kiwe na vitamin C, ili viweze kufanya ule mwili wako upate uhai, upate sehemu ya kuweza kupokea wako kukubaliana ya kwamba ulichokifanya sio punishment, ni ibada. Yaani unapokula chakula kile kwamba unapokea. Kwa hiyo chakula cha kwanza mwanadamu ni wakati wa kufungua somo yake, wako breakfast, kiwa awe ale kitu cha glucose, ama anywe tende au anywe kitu cha hydrogen. Maji yana hydrogen, maji yana oxygen. Kwa hiyo unapochukua kwa mfano kama vile tende, inakuwa ni chakula tende, tende inakuwa maji, tende ndani yake ina vitamin. Ukachukua na maji ukawa unaifungua somu yako, amini ya kwamba chakula ulichokitia kwenye mwili basi ni chakula ambacho kinakuwa na majimaji kama vile maji yenyewe, au chenye asili ya majimaji kama vile tende, au chenye asili ambayo ya vitamini C kwa wingi, ambacho kina vitamini C kwa wingi, au maji au glukosi. Ni vitu ambavyo ndani ya matumizi yako ya kufungua mwezi au ya kufungua somu yako kitakuwa ni kitu ambacho kitasaidia afya ndani ya mwili wako.
Breakfast yako, umeshafungua kinywa kwa chakula ambacho tumesema kwamba kitakuwa na raha yako kwenye mwili. Mbele kuweka nafasi na baada ya ibada yako ya sala ya magharibi, kwamba vyakula hivi nimeviandaa baada ya kufuturu au baada ya kubreakfast, kwamba hiki ndio nitakachokila baada ya kufungua. Hakikisha vyakula vyako ni mchanganyiko, ndugu mtazamaji na ndugu ambaye umefunga. Baada ya kubreakfast na baada ya sala yako, kuna vitu vya kuweza kufungua aidha utumbo wako. Unaweza ukanywa aidha uji mwepesi, ni kitu ambacho ndani yake kina falsafa kubwa sana. Kwa nini tumezungumza uji? Si kwa maana kwamba wengi ni wanywaji wa uji, lakini tumezungumza uji kwa sababu ndani ya uji wa dona au wa mahindi kuna kiini unakihitaji wewe ukiwa kama ni mwanadamu unahitaji afya ya mwili wako. Nataka niwaambie kwenye sehemu yako ya vinywaji ambavyo umeandaa vyakula baada ya kufungua, usisahau uji. Hii ni sehemu yako ya kufanya kama mwili wako upate nashati unapojaribu kula chakula, kukaa muda mrefu bila kula chakula, ukaja ukafast somu yako au uka break somu yako, ina maana uji utakusaidia kulainisha utumbo na kuweza kuboresha ile mucus ambayo inatakiwa kwa mwanadamu wakati amekaa muda mrefu bila kupita chochote katika maeneo kama yale. Pia kuna vitu vya muhimu, kuna mboga mboga ambayo inaweza ikazalisha iron kwenye mwili wako. Kuna protein kama vile maharage ambayo yanaweza kusaidia kiafya kwenye mwili wako. Kuna vitu vya vitamini A, C, D, kukiingia katika upande wa mayai, ukiingia katika upande wa matunda. Lakini kwa mpangilio wake hivi vitu kwa wewe unaweza ukavifaa kula, ila tu unatakiwa ndani ya mlo uliokuwa nao starch au wanga usiwe nao kwa wingi sana kwenye mwili wako, kwa sababu wanga ukizidi kwenye mwili, mwili unakuwa unachoka, mwili haupati nafasi ya kuweza kumudu ibada ya funga, kwa sababu mwili umejaa starch ya kutosha. Ima uwe na starch ya kwenye mwili ambayo utaongezea starch nyingine ikapata kitu ya kuweza kuyayusha, aidha matunda ambayo ni aina ya ndizi, matunda aidha ya apple, matunda kama vile ndimu. Ndio maana utakuta watu wengine katika uji wanaweka ndimu kwa ajili ya kuyayusha starch iliyo kwenye mwili wa mtu aliyekuwa amefunga. Sasa kuna mtu anaweza asile dagaa kwenye mwezi mzima wa Ramadhani, lakini dagaa itakusaidia kwa sababu ndani yake kuna madini ya chuma, inakupa nguvu. Kuna wakati mwingine una uwezekano wa kwenye daku lako wewe ukatumia ugali wa dona na dagaa ukakufaa huu ugali ya kukupa nishati, sio lazima wali, lakini hakikisha umepata chakula ambacho nafasi yake ya mwili wako utakaoukupa mwelekeo wa kufunga kesho utakapokuwa umeamka salama. Sasa hiwa aghlab tunajaribu kupanga vyakula hivi kwa namba. Kuna namba moja kama vile tende na maji, kwa namba mbili kama vile uji, kuna namba tatu kama vile starch ya kawaida, kuna namba nne ambayo kama vile protein na vitamini E, C na D vitakavyoweza kusaidia mwili kutokuchoka na mengine kufanya ukiwa katika hali ya wepesi. Kuna maharage kwenye vyakula, lakini hakikisha utakavyokuwa mchanganyiko wa vyakula vyako vyote utakavyokuwa navyo wewe uliofunga, kuna baadhi vina sukari na kuna baadhi vina chumvi, ili utengeneze glucose. Kuna watu leo nafasi yao ya kutumia viazi vitamu kwao ni kama vile chakula cha mwisho, lakini ni chakula chako ambacho kitakuingizia nguvu kwenye mwili ya kukufanya uweze kumudu ibada ya funga. Pia kuna starch ambayo inazalika ndani nyingine wakati mtu inaandalika kwa wafungaji, kama vile muhogo ni kitu kizuri, lakini pia ipate kitu ambacho kitafanya muhogo ule basi uwe ni muhogo ambao utakuwa wenye afya kwenye mwili wa mtu. Na utaratibu huu utapenda kuutoa mara kwa mara, kupanga vyakula. Na pia si vibaya kwa mtu ambaye atakuwa ni mfungaji kupanga menyu ya vyakula vyake, kwamba leo anakula nini, Kesho anakula nini, kesho kutwa anakula nini, ili mwili wako uwe vizuri. Kuna wengine wanafunga bila mpangilio wa vyakula, wanakuta kwenye mwezi aidha hawakuongeza kitu kwenye mwili wao, maana lazima upime energy yako ya ufungaji vile vile. Lakini kuna wengine pia wakimaliza tu mwezi inafikia mahali wameongeza kilo 4, kilo 5. Lakini pia si kwamba ni sehemu yako ya kuongeza mwili, lakini pia ni sehemu ya kurutubisha mwili wako ili uweze kufanya vizuri kwenye jambo la ibada ya funga. Mengineyo mengi tutajaribu kuyatoa kwa utaratibu mzuri zaidi, lakini kwa utangulizi huu tosheka kwa pale ambapo tumefikia kupitia sambamba na TV yetu Kiswahili TV ambayo unaipata mkononi mwako mara tutakapofungua utaratibu utaupata kiukamilifu. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.